Mvua kubwa iliyonyesha katika mji wa Musoma mkoani Mara hapo jana na kusababisha mafuriko ambapo nyumba zaidi ya 8 zikibomoka, wananchi wa mtaa wa Machinjioni wameiomba serikali kuwatafutia viwanja sehemu nyingine pamoja na makazi ya muda ili waweze kuhama katika maeneo hayo hatarishi. Mwanahabari wetu Junior Mwamezi ana taarifa zaidi.
Baada ya siku ya jana kunyesha mvua hapa katika mji wa Musoma na kusababisha maafa makubwa ikiwa ni pamoja na mafuriko, hii leo nimefika hapa katika eneo la Machinjioni mjini Musoma na kuongea na wakazi wa maeneo haya. Kikubwa nikitaka kujua, je, wapo katika hali gani ya kimaisha?
Vyombo vya ndani vimeenda vyote, yaani Mwenyezi Mungu amesaidia, vyombo vizito ndio vimebaki.
Yaani hatuna sehemu za kuishi. Kama mimi, magodoro yameenda, vitanda vimevunjika, vyombo vingine vimeenda.
Sasa tulikuwa tunaiomba serikali, tumepoteza vitu vyetu vingi, sehemu ya kulala hatuna, magodoro yote yamekwenda, chakula kimekwenda. Tulikuwa tunaiomba serikali popote pale walipo, yani watutafutie viwanja tutoke mabondeni huko.
Baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa wa Machinjioni pamoja na diwani wa kata hiyo wametembelea katika maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko hayo, huku wakilalamikia ubovu wa miundombinu ya kupitisha maji kuelekea katika ziwa Victoria.
Takriban nyumba nyingi zimebomoka kama 8 au 9 na vitu vya ndani kupotea vyote kwenda na maji na vyakula vyote kuharibika. Tatizo kubwa ni miundombinu ya barabara kubwa. Tuna karabati moja linalokusanya maji kutoka Rwamlimi mpaka Kariakoo, yote hiyo maji yanakuja hapa.
Kwa sababu hili jambo lipo. Hizi mvua za jana ni mvua ambazo si za kawaida, lakini zimekuwepo pia mvua zikinyesha muda mwingi zinasababisha athari, kwa sababu maji yanashindwa kwenda. Sasa serikali kuu iangalie namna kuangalia kurekebisha miundombinu ya maeneo haya, kwa sababu ya maji yatakuwa na ziwani.
Kutoka hapa katika eneo la Machinjioni mjini Musoma mkoani Mara, mimi naitwa Junior Mwemezi wa ITV.